Leo nitatumia neno kuu linalosema ile katika Luka 12 mstari wa 32. Neno kuu la Jumapili ya leo, Luka 12 mstari wa 32. Neno kuu, Yesu anasema, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Ameandika, ninyi kundi dogo msiogope, kwa maana Mungu amependa mtawale naye katika ufalme wake. Tafasiri zingine zimeandika, ninyi kundi dogo msiogope, kwa maana Mungu amependa mtawale naye katika ufalme wake. Tafasiri nyingine imeandika, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa imempendeza Baba yenu wa mbinguni kuwapa ninyi ufalme. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa imempendeza Baba yenu wa mbinguni kuwapa ninyi ule ufalme. Bwana Yesu asifiwe, wana Zanzibar. Kuna usemi ambao watu wanasema, yamkina wewe umewahi sema, mbuyu unaonekana ni mkubwa na ulianza kama mchicha. Si ndivyo ambavyo wanasema wanaosema, yamkina wewe umewahi sema. Hata mbuyu tunaouona ni mkubwa ulianza kama mchicha. Na ujumbe huu umenibariki kwamba enyi kundi dogo msiogope, kwa kuwa Mungu ameona vema kuwapa ule ufalme. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi mbalimbali ambao walipata maono kuleta huduma ya neno la Mungu huku Zanzibar. Na ninyi mna historia mlivyoanza na mahali mlipo. Mungu awabariki sana wana Zanzibar kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Mnaweza mkaonekana kama ni kundi dogo, lakini ninyi ni kundi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na anaposema msiogope, na wachambuzi wanasema neno usiogope limejitokeza mara 365. Neno usiogope limejitokeza mara 365. Na anaposema ameona vema kuwapa ule ufalme, na neno ufalme limejitokeza mara 162. Na anapozungumza ufalme, na anaposema msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu wa mbinguni ameona vema kuwapa ule ufalme. Anaposema ule ufalme, bila shaka unaonekana, bila shaka wanaufahamu. Ni neno la imani. Tunazungumza nguvu ya imani. Na somo la kwanza tulilolisoma tunaona imani ya Ibrahimu. Na somo la pili tulilolisoma tunaona habari za imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa nini Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba msiogope? Katika maisha kila mwanadamu yako mambo yanayomletea fadhaa. Katika maisha yako mambo ambayo mwanadamu yamletea wasiwasi. Katika maisha yako mambo yanayomkosesha amani.
Na Yesu anawatia moyo, anawaambia, enyi kundi dogo. Yamkini ni idadi ndogo ya wanafunzi ambao ni wanafunzi 12. Msiogope, kwa kuwa Baba yenu wa mbinguni ameona vema, ameona ni vizuri kuwapa ule ufalme. Suala la idadi Mungu hakimsumbui. Na wasomaji wa maandiko ninyi ni mashahidi. Unaposoma Yohana 17 mstari wa 3 imeandikwa, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliomtuma. Kwa anapowaambia msiogope, Baba wa mbinguni ameona vema kuwapa ule ufalme. Manake ufalme, na Danieli ambapo anaeleza ufalme katika Yesu Kristo, unaposoma ile Danieli 7 mstari wa 14, ufalme katika Yesu Kristo ni ufalme ambao hauwezi kuangamizwa, ni ufalme unaodumu, ni ufalme unaoishi. Kwa anaposema msiogope, ni neno la imani. Yamkini yako mambo ambayo macho yako yameona, yamkini yako mambo ambayo masikio yako yamesikia, yanatisha, yanakatisha tamaa, yanachosha. Yamkini viko vitu umevishika, yani milango ya fahamu imehusika, inakatisha tamaa. Lakini neno la imani, na ukimjua ni nani anayesema, unakuwa na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anapoongea na wanafunzi wake kwamba msiogope, mwenyekiti wa eneo la misioni Zanzibar usiogope, mchungaji wa ushirika Pamwela usiogope, waumini wenzangu msiogope, Watanzania wenzangu msiogope. Ukikutana na mtu anayesafiri kwa ndege inaporuka, ana hofu kama nitasafiri salama. Ukikutana na anayesafiri kwa maji, ana fadhaa. Ukikutana na mtu anayesafiri ni gari binafsi, ni gari la jumuiya, ana fadhaa. Ukikutana na mtu aliyepeleka maombi ya kazi, katika kuomba kazi, ana hofu na mashaka kama hivi nitapata nafasi ya kazi. Ukikutana na mtu aliyeko kazini, ana hofu na mashaka kama hivi nitaendelea kuwapo kazini. Ukikutana na mtu ambaye yamkini anakaribia kustaafu, ana mashaka. Ukikutana na mtu aliyestaafu, ana mashaka, hivi nitapata mafao ya kwangu. Usiogope, Mungu yupo, na Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, ahadi zake ni kweli. Na ndio maana katika Hesabu 23 mstari wa 19 anasema Mungu si mtu hata aseme uongo, hata aweze kujuta. Ahadi za Mungu ni kweli. Na nimewahi sikia usemi mmoja akisema Mungu si tapeli, Mungu si kigeugeu, sana Yakobo 1 mstari wa 7. Mwanadamu anaweza akakuahidi asitekeleze, lakini Mungu akiahidi anatekeleza. Niwatie moyo wana Zanzibar kwamba chochote mkifanyacho, pamoja na mazingira yajapobadilika, Mungu mnayemtumikia awakumbuke. Watumishi wa Mungu, chochote ufanyacho kijapobadilika, hali ya hewa ijapobadilika, uchumi ujapobadilika, mazingira yajapobadilika, maisha yajapobadilika, lakini Mungu mnayemtumikia hawezi kubadilika. Matisho mbalimbali yajapotokea, o Mungu hawezi kubadilika. Liko neno la matumaini asubuhi ya leo, liko neno la kutia nguvu, liko neno la faraja, liko neno la kuinua mioyo, mambo ambayo yanakatisha tamaa. Asubuhi ya leo kupitia ujumbe ambao Yesu anaongea na wanafunzi wake, anasema msiogope. Kwa nini alisema? Manake anapojiandaa kukabili kifo cha msalaba, anaona iko fadhaa, yako mahangaiko, lakini anawatia moyo kwamba msiogope, Baba yenu wa mbinguni ameona vema kuwapa ule ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Na katika nguvu ya imani katika uhusiano wetu na Mungu, na imani inatupa ufahamu wa kuelewa vitu ambavyo si vya kawaida. Na somo la pili tumesoma katika ile Waebrania 11 mstari wa 3 kwamba kwa imani twafahamu kwamba Mungu aliumba kila kitu, na ingekuwa ni lugha ya huku duniani kwamba ni kama msanifu na mjenzi, amesanifu na amekamilisha. Kwamba Mungu anaposema usiogope, ndiye Mungu anayetuwazia mema, pamoja na matisho mengi ambayo waweza kukutana nayo, lakini asubuhi ya leo Biblia inasema usiogope. Ibrahimu anajiona hana uzao, lakini kwa imani anapelekwa nje akiwa na uwezo zihesabu nyota ama mchanga wa baharini. Hana uwezo wa kuhesabu. Kwa imani ndivyo anavyoambiwa, ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Tumesema hata unaouona ni mbuyu ulianza kama mchicha. E wana Mwera, e Zanzibar, Mungu aendelee kuitawanya mbegu yake katika maeneo haya, ijapoonekana ni ndogo, yeye aishie na kumiliki katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Tunapoadhimisha miaka 131, endeleeni kumtumikia Mungu na Mungu apate kuwakumbuka kwa damu ya Pasaka. Mungu aweze kuwakumbuka. Wako watu wanafadhaa, yamkini amekani kwenye ndoa, hata neema ya ujauzito hajapata neema, na mwingine anafadhaa, kila ujauzito ukiingia unaporomoka, na mwingine anafadhaa, hivi je, nitajifungua salama? Na mwingine anafadhaa kwamba nitaleaje watoto. Lakini asubuhi ya leo liko neno la neema kwamba usiogope, yuko Mungu ambaye anajishughulisha na fadhaa za kwetu. Na ndio maana katika Petro hiyo wa kwanza mlango wa 5, 6 na 7 imeandikwa, mtwikeni yeye fadhaa zenu zote, maana yeye hujishughulisha na mambo yenu. Mungu anajishughulisha na mambo yetu. Usikate tamaa, usivunjike moyo, usichoke, endelea kumtumaini Mungu. Dunia ijaponyamaza, lakini Mungu wetu hawezi kunyamaza. Ni Mungu anayeishi, ni Mungu anayedumu, ni Mungu anayetenda maajabu. Ndiye huyu asubuhi ya leo, oh, katika neema yake. Aliye na kazi ana hofu, asiye na kazi ana hofu. Lakini Mungu atupae riziki ya kila siku, awakumbuke kwenye biashara zenu, awakumbuke kwenye ofisi zenu, awakumbuke kwenye utumishi wenu. Kila matisho unayoweza kukutana nayo kama binadamu, Mungu akuletee amani, Mungu akuletee faraja, Mungu akuletee tumaini. Kama yako malizo ambayo unaweza ukalizwa, wawe ni watoto, wawe ni wazazi, yawe ni mazingira, iwe ni hali ya hewa. Mida mingine hali ya hewa iko nje ya uwezo wetu, ungetamani uvune lakini imeshindikana. Huwezi kuacha. Mjasiriamali piga ua garagaza, ikishindikana leo anajua kesho itawezekana tu. Kwa nini? Hata haijalishi, hata kama ni bidhaa yako imeharibika, hata kama imetokea ni ajali ya moto, ni kwamba hutaacha, endelea kupambana, uko wakati ambapo utavuka tu. Kwa nini? Kwamba isipowezekana leo, Mungu atatuwezesha. Na ndio maana katika hii Injili anasema, viuzeni mlivyo navyo mkavitoe sadaka kwa ajili ya Bwana. Kwamba wewe unahusianeje na Mungu, vitu vyako vinahusianeje na Mungu, muda ulionao unahusianeje na Mungu. Kwa Mungu atupe neema. Unapoitafakari jana, ikuzengee mazingira ya kuitumia tathmini leo. Unapojiandaa kwa ajili ya kesho, leo iweze kuitumia vizuri. Kwa leo imekuwa ya maana kwetu, ambapo hatukufanya vizuri jana, tujitathmini leo. Tunapojiandaa kwa ajili ya kesho, tuitumie vizuri leo. Kwa leo unaposikia habari hizi kwamba usiogope, katika kila ufanyalo Mungu awe pamoja nawe katika jina la Yesu. Akupe furaha, akupe amani, akupe matumaini, akupe kushinda.
Haijalishi macho na masikio yamesikia nini, lakini katika ile wa Filipi mlango wa 4 mstari wa 6 na wa 7 anasema amani ya Mungu ipitayo fahamu zote iwahifadhi. Kwa hiyo amani ya Mungu inayopita masikio na macho iwahifadhi katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mahali hapa pakaendelee kukua, mji huu ukaendelee kukua, na kila mfanyalo likafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tutaimba mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Naomba tusimame, tutaimba mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Karibu praise, karibu vijana, tuongoze mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Baada ya hapo tutafanya maombi.
Mwamba wenye imara,
Maji hayo na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi shari. Naomba watoto waje mbele, watoto waje mbele, watoto waje mbele, watoto waje mbele. Nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa, sina cha mkononi.
Tuwalete watoto mbele, hata kama umemshika mtoto mlete tu mbele.
Angalieni huku. Naja nani? Subiri kwanza. Nani? Subiri kwanza. Ni mnyonge nishike, nili mchafu naja, nioshe nisijafaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuombea watoto wetu. Ziko elimu kwamba miaka 5 ina changamoto, na mida mingine watoto wetu wengine wako day, wengine wako boarding. Mungu ametupa watoto, lakini hata tungeitwa watu wa geti kali, lakini tunamhitaji Mungu kwamba watoto wetu walelewe na yeye. Mida mingine tumekuwa na hofu, ameenda shule, je, atarudi salama? Mida mingine tumefanya effort kubwa kama wazazi, walimu wamefanya effort kubwa kuelimisha watoto wa kwetu. Tunamhitaji Mungu anayewezesha kuwapa akili watoto wetu. Amen kanisa. Kwa Mungu wetu awalinde watoto wetu, awape afya njema, awape akili, awape kibali, walioko day, walioko boarding, waliopo hapa na walioko mbali. Mungu atulindie watoto wetu. Amen. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wanaosi hai, tunakuja mbele zako watoto wako hapa Mwela Moravian, kwa jina la Yesu Kristo wanaosi hai. Peke yako ndiyo Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo, sante kwa watoto wa kike uliotupa, sante kwa watoto wa kiume uliotupa. Baba, tunaweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo wanaoti hai. Imeandikwa, watoto wetu watafundishwa na wewe na watakuwa mbali na kuonewa. E Mungu, kama wazazi tuna hofu, kama wazazi tuna mashaka, ni namna gani wanapokuwa shuleni, wanapokuwepo popote, wanapokuwa kwenye michezo, ni nani anawalinda? E Bwana, asubuhi ya leo watoto hawa tunawaombea ulinzi, tunawaombea baraka, na shule wanazosoma tunazitamkia baraka katika jina la Yesu Kristo wanaoti hai. E Mungu wa mbingu na nchi, watoto hawa walelewe na wewe, watunzwe na wewe katika jina Yesu.
Maana Mungu kinyamaza, hatuwezi kuwalea, hatuwezi kuwafundisha. Kwa jina la Yesu Kristo, wape akili, wape afya njema, wape uhai mrefu, walinde na adui na kila uharibifu katika jina la Yesu Kristo anasihi. E Mungu wa mbingu na nchi, na ziko nyumba ambazo hawana neema ya uzao, ninakusihi asubuhi ya leo, wale ambao hawana uzao na wengine mimba inaharibika, E Mungu wa mbingu na nchi, uliotupa neema ya uzao, na si baraka zako, nyumba ambazo e Bwana hawana neema ya uzao, tunawatamkia baraka, na kila mimba yenye kuharibika imeandikwa, hapatakuwepo tasa wala mwenye kuharibu mimba. E Mungu wa mbingu na nchi, nakusihi e Bwana, uzikumbuke nyumba zote ambazo hawana uzao, ukawape neema yako, ukawape uwezo wako, ukawalinde katika jina la Yesu Kristo. Baraka za Mungu zikufunike, wema wa Bwana ukutunze, kolewe na magonjwa na nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo. Natamka baraka, natamka neema, natamka uzima, natamka ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Wape akili, wape afya, wape ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Walinde Bwana, watembeapo kwa miguu, wapo kwenye magari, wapo kwenye mchezo, usiku na mchana, uwalinde katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, endelea kuwalea, endelea kuwatunza katika jina la Yesu Kristo. Wanati hai, wewe ni Mungu. Tunaomba baraka zako katika madhabahu hii, kila anayeingia na kutoka akapokee baraka zako. Kila tunapokuwa na fadhaa namna ya kuwalea, namna ya kuwasomesha, wewe uliye amani yetu, ukawe amani yetu katika malezi ya watoto, katika damu ya Yesu Kristo na kwa jina la mwana kondoo Yesu Kristo. Watunze watoto hawa, utunze ndoa zetu, utunze nchi yetu katika jina la Yesu. Endelea kwa Mungu wa Tanzania. Amen. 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 Mungu awabariki wana Mwela, Mungu awabariki wana Zanzibar, Mungu aendelee kulikuza kanisa lake mahali hapa, na kila mkifanyacho Mungu awakumbuke, awape amani, awape baraka, awape matumaini yasiyowezekana yakawezekane kwa jina la Yesu. Asante sana.